Hebu twendege huko. Ah. Lishike. Mpeleke huko. Kokota. Wewe kijiji kizima sisi tunaonekana wajinga kwa sababu yako wewe. Shida nini? Lipeleke huko. Kama zambi kwa Mungu tutapata huko huko. Lete kamba hiyo.
Kinachokufanya ulie nini?
Basi lione uso ule. Lifunge, anzia miguuni huko. Anzia miguuni kule. Kelele huko. Funga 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 kama unavyofunga ng'ombe. Tena. Haya, pitisha huku, pitisha huku. Hebu huko. Ili unajua nitalinyonga hapa hapa mimi. Basi inuka.
Wewe
Liinue kwa huku. Kwanza hata sijui linaelewa dudu lenyewe ili. Piga na huku.
unataka kusumbua kichwa mtoto mdogo kama huyo.
Sasa hapa lipitishie hapa tumboni hapa. Ligeuzie kwanza huku. Piga za tumbo hizo. Alafu ligeuzie huko. Sasa tuone wewe na sisi mjanja nani. Pitu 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 pitu. Sasa linalialia nini hapa? Yaani natamani kama nilinyongelea hapa hapa hivi. Wewe nini linaita ni? Sasa subiri nilite advertise. Umeniita? Umeniita? Nakuuliza umeniita? Sasa subiri nikuoneshe kazi. Wewe mjinga nini? Nenda huko. Huko. Puuzi mkubwa. Wewe.
Shamba mmoja huyu naye.
Bwana Gagei.
Naam.
Hai, habari gani bwana?
Salama mzee wangu, shikamoo yako.
Marahaba bwana.
Nilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu. Hai, ulikuwa unakuja kusema nini na una shida gani?
Ndiyo mzee wangu. Mwenyekiti, hili tatizo wewe ndo unalilea.
Tatizo gani?
Ni kwa nini huyu Zezeta anacheleweshwa kuuawa hili kijiji chetu kipate maendeleo?
Sasa hili ndio tatizo ambalo mimi nalikumbatia.
Ndiyo.
Unajua mimi hata hii hali sijaipenda. Sipendezewi nayo kabisa. Ila ninachotaka kukwambia Bwana Gagei, mimi nitakwenda kwao kuwasumbua kila wakati, nihakikishe yule mtu anauawa.
Hili jambo kama kwao ni gumu, basi turuhusiwe sisi tuweze kumalizana nalo.
Hivi unavyoniona nakwenda kwao kuhoji ugumu uko wapi? Manake hali ya kijiji sasa hivi imekuwa ngumu, hata mimi naijua.
Ni kweli.
Au unaogopa kwa kuwa wewe ni mtu wa serikali?
Ni sahihi kabisa, mimi mtu wa serikali, lakini mila na desturi lazima zifuatwe. Na hivi ninavyokwambia, mila lazima zifuatwe, yule auawe. Tena ikiwa kumuua, watamuua wenyewe na mikono yao wenyewe.
Kama watashindwa waondoke na hiyo laana yao. Sisi hatutaki matatizo kwenye kijiji chetu.
Sawa sawa kabisa. Na mimi nasema hivi, nitajitahidi mambo yote haya yawe sawa.
Mwenyekiti.
Oho, niachie mimi. Uniamini?
Sawa mwenyekiti.
Asante sana.
Chenenje. Wewe Chenenje. Chenenje.
Huyo nani anapiga kelele huko nje bwana? Wewe ukiona mlango uko wazi ujue kuna mtu.
Aha. Nilijua kuna mtu na ndio maana nikaita. Ingekuwa haupo mlango ungefunga.
Ehe. Lete habari bwana.
Habari niliyokuja nayo ni moja tu.
Ehe. Habari gani tena hiyo?
Hali ya kijiji chetu ni ngumu mno.
Tena sana kabisa. Inaonekana.
Lakini hali hii watu wametufanyia makusudi. Miaka 25 iliyopita alizaliwa sijui Zezeta, sijui Taila.
Ndiyo. Na bado yupo. Anaonekana. Unafikiri tutafanyaje sasa?
Watu wamemficha hadi sisi watu tuliofika tumekuta hii hali.
Sawa kabisa. Ni kweli na inaonekana na inazidi kuwa mbaya zaidi.
Akizaliwa Zezeta, Taila ama Kilema, kijiji chetu ni laana, hakitakuwa na maendeleo.
Hiyo inajulikana na hali halisi tunaiona sisi wenyewe. Wananchi wote au wanakijiji wote tunalifahamu hilo swala na tunaumia, hatuna jinsi. Unafikiri tunafanyaje?
Sasa basi, nilienda kwa mwenyekiti nikamwambia kama yeye hataki maendeleo, sisi tunataka maendeleo. Hivyo basi ile laana nuksi lazima ife.
Kabisa. Mimi siwezi kupingana na wewe hilo swala. Kwa umefanya maana. Ila kikubwa zaidi ambacho ninachokihitaji mimi hapa, kama wazazi wake au ndugu zake walishindwa kumuua, kumkatakata na kumtupa huko mbali, watuite sisi wananchi wote, watuweke chini, mwisho wa siku watuge mamlaka. Bwana kuna 1 2 3. Alafu angaje tutashindwa? Umeelewa? Sisi tukishalimaliza lile jambo, yule haonekani hapa, laana inatoweka, agegei. Kila kitu kitakuwa sawa katika kijiji chetu.
Wazo lako linafanana na la kwangu.
Kwa hiyo mwenyekiti alikwambiaje?
Ameenda kwa kina Simwe.
Sawa.
Kwa hiyo itakavyokuwa nitakujulisha.
Vizuri, nitashukuru kwa hilo. Hakuna tatizo. Usinitupe.
Siwezi kukuangusha hata siku moja.
Sawa, tuko pamoja.
Yaani sana, usiwe na wasiwasi. Lazima kieleweke.
Hamna tatizo.
Tumechoka kuishi maisha magumu.
Mimi vyangu mimi ni vitendo tu.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba. Hivi nyinyi, mimi nataka niwaulize, mnatutafuta nini katika kijiji hiki? Nawauliza msishangae, mnachotafuta katika kijiji hiki nini?
Kwa nini huwaje mwenyekiti?
Kwanza Washeko, nataka nikuulize.
Uliza tu.
Kwa mara ya mwisho kiongozi wa juu wa serikali hapa kuja mwisho lini?
Na unakaa iko mwaka 90 vile.
Alafu mwaka 91 kazaliwa Taila ndani mwenu, yumo humu ndani, na laana ikaanza hapo hapo. Mpaka viongozi wa serikali hivi sasa wamekisahau hiki kijiji, wamekisahau kabisa. Sasa nawauliza kwa mara pili. Mnataka kuishi katika kijiji hiki au mmechoka kuishi katika kijiji hiki?
Ndugu mwenyekiti, labda mimi niongee jambo moja hapo. Sisi bado tunataka kuishi kwenye kijiji chetu. Tunakipenda kwa kweli.
Sasa kama mmekipenda kijiji hiki na mnataka kuishi hapa, jambo moja lifanyike.
Muhakikishe yule taira wenu mnamuua nyinyi wenyewe. Mnamuua nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Mnamuua ili kunusurisha hiki kijiji.
Mwenyekiti, hivi unavyotuona sisi tunatoka huku, tumetoka kumtupa yule, tumetoka kumaliza kazi.
Mwanzo mlimsema hivyo tumemtupa, lakini akaonekana amerudi.
Hivi anajua tulichofanya safari mwenyekiti? Tumemfunga mikono na miguu, yani yule kutoka hawezi. Yani yule tumeshamaliza, yule hawezi kurudi kule. Wewe umeziona hizo kamba?
Yule hatoki mbona?
Ah, mwenyekiti ungeona ungesema ah, watoto hawa wabaya.
Kweli mmefanya hivyo? Mmefanya hivyo?
Sisi tumefanya.
Tumefanya hivyo hivyo mbona mwenyekiti?
Sasa kama mmefanya hivyo, mmefanya jambo la maana. Kama mmemuua yule mtu na amekufa, basi laana mshaiondoa katika hiki kijiji.
Sawa sawa.
Tumejilawa sisi leo, tumejilawa asubuhi na mapema. Watu hawajaamka, sisi tumepita nayo, tumekwenda.
Nashukuru sana, najua hali sasa ya kijiji chetu itarudi kama kawaida.
Sasa mwenyekiti.
Neema itapatikana.
Yaani mwenyekiti, sasa hivi kila mtu afanye anachofanya, asipofanikiwa basi ujue matatizo anayo yeye, sio sisi.
Asante mwenyekiti. Basi ana matatizo yeye mwenyewe, sio sisi.
Nyinyi mmemaliza,
Sisi tumemaliza,
Sisi tumemaliza.
mshamuua.
Mbona tushamaliza mwenyekiti?
tushafanya kila kitu.
Asanteni sana.
Sisi tushamaliza mwenyekiti, watu wawe na amani tu mbona.
Kama mmefanya hivyo nashukuru sana.
Haya mwenyekiti, asante.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Sema huyu mwenyekiti huyu na wanakijiji wake wanaonekana wako mindi mindi kweli hao.
Alafu bwana wametukalia kooni, utasema mtoto tulinzaa sisi.
Yule naye.
Hivyo nafikiri kuwa mtu sawa sawa na kuwa panya. Hawani wabakazi.
Habari yako Alulene?
Nzuri tu. Samani Alagei.
Bila samahani.
Wewe ni kijana.
Tena wa sasa, sio wa zama zile.
Unaamini mambo ya zamani?
Machache naamini, mengine siyaamini.
Kwa nini hiki kijiji hakina maendeleo?
Hivyo hujui au?
Sijui chochote.
Katika kijiji hiki amezaliwa Taila, na ndio maana kijiji hakina maendeleo.
Kwani Taila ndiye anazuia watu wasifanye kazi?
Hapana, isipokuwa anapozaliwa Taila au mlemavu, kijiji kinakuwa kina laana.
Huo ni ujinga.
Kwa hiyo uamini, si ndio?
Ni vigumu kuamini. Tufanyeni kazi kwa ukamilifu na mafanikio yatapatikana.
Mtoto huyu hajui lolote.
Oh, binti. Habari?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Mwenyekiti, mimi kuna jambo ambalo linanitatiza sana.
Jambo gani tena?
Hivi kwa nini wanakijiji wapo wamekuwa wakatili sana?
Kivipi?
Hivi mtu akizaliwa na upungufu wa akili ni laana?
Sana. Ni laana kubwa sana. Ni ubaya katika hiki kijiji na ni uchulo mkubwa tu tena kabisa.
Hivi laana maana yake nini?
Sawa sawa. Umeuliza vizuri sana binti. Laana ni neno litabaki kwa laana.
Hivi ni kweli unachokisema?
Kweli? Kwani kuongope?
Huu ni unyama mwenyekiti. Mnataka Asimbo hafe eti kwa sababu amezaliwa na katika hali ile? Huu ni unyama, haiwezekani kabisa mwenyekiti. Mtakuwa mnamuonea, sio vizuri.
Hivi wewe binti, mbona unaongea maneno ya kipumbavu hapa? Maneno gani unaongea hapa? Huo si ushenzi huo? Unaniletea ushenzi mimi? Sasa nasema hivi, nitakuja huko kwa mama yako.
Nikigundua kama Asimbo amekufa, nitawashtaki.
Nasema nakuja kwa mama yako.
Sikuogopi hata kama ukija kwa mama yangu. Nikijua kama umeshiriki.
Nitakuja kwa mama yako mwenyewe. Pumbavu sana. Tatu una balaa nini wewe? Binti huna adabu, shenzi mkubwa wewe. Na nitakuja huko huko kwa mama yako. Bange hilo. Binti vipi? Binti huyu anavuta bange nini huyu? Hey. Mwenyekiti wa kijiji anamjibu bila wasiwasi. Mama Lulene.
Be.
Hey. Nimetoka nyumbani kwako.
Si umemkuta Alulene?
Shida yangu mimi sio Alulene, shida yangu ni wewe.
He? Haya, twende turudi nyumbani.
Nirudi nyumbani kwako tena?
Twende nyumbani. He?
Nirudi nyumbani kwako.
Ndio.
Kwanza nataka nikuulize bibi. Hivi yule mtoto ulomzaa wa kike au wa kiume?
Maswali yako yananishangaza mwenyekiti. Mbona sikuelewi?
Hebu mama Lulene nijibu bwana. Mimi nimekuuliza swali na wewe unijibu.
Nimemzaa mtoto wa kike kama unavyomuona, jina lake Halulene.
Na Lulene. Hivi alishawahi kupata bahati ya kuandikiwa hata barua moja ya posa?
Hajawahi kupata bahati hiyo.
Na hawezi kupata.
Kwa nini?
Aliwahi kuugua kichaa?
Hajaugua hata kidogo.
Basi tutaonana baadaye nyumbani.
Haya.
Nenda salama.
Halulene sijui amemfanya nini. Halulene mwanangu.
Abe mama.
Hapa alikuja nani?
Mwenyekiti.
Umemfanya nini?
Nimetokea na panga nikamfukuza.
Hivi wewe mtoto una wazimu, haujui yule kuwa mwenyekiti wetu?
Hivi mama, hujui kuwa mwenyekiti ni muuaji?
Amemua nani?
Analazimisha Asimbo hafe eti kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo.
Sasa ubaya upo wapi?
Ina maana na wewe mama unaunga mkono huu mpango?
Tena umemkosea adabu mwenyekiti. Nenda haraka kaombe msamaha.
Nitaongea na sitakwenda kumwomba msamaha muuaji mkubwa yule.
Yaani wana ino bangali adabu. Ugwo gwangali maana sana. Efi ugo jishuku mpilikane gani? Haina ago awanjo mbago. Mama angali maana sana.
Yaani tukiangalia mazingira ya hapa nini hapa. Umeona? Yaani wewe ndio mimi nakukubali kishenzi.
Mimi naogopa. Mimi ndo mimi.
Umeona eh?
Habari zenu jamani.
Habari mbaya tu.
Tena mbaya kweli kweli. Mbaya hatari.
Sasa mbona siuelewi maneno yote mnaongea nyinyi tu ndugu yangu. Mimi mnipi nafasi.
Utaongea nini wewe ili sisi tukuelewe?
Kitu gani hapa ambacho nyinyi mnaona labda nikikiongea mimi amkele? Kuna kitu chochote hapa jamani? Mbona mnakuwa hivyo nyie?
Huo ni ubaya. Na ubaya mnaoanzisha huo. Nikija kuamua hivyo kuamua mimi msije tukalaumiana.
Sasa si ndio useme ubaya gani tunaotengeneza sisi?
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kinachowafanya nyinyi mshindwe kumuua Simbo ni kitu gani?
Yule Simbo sio kama sisi tumeshindwa kumuua. Yaani hivi ninavyokuambia tumeenda kumtupa katikati ya msitu, tumemfunga kamba mikononi, tumemfunga kamba miguuni. Wanyama wakali wote wa msituni yule atapona kweli? Yule ndo kashakufa yule.
Nasema vipi? Huo ni utani mnaoleta.
Sasa utani gani?
Wewe mnaniita mimi utani nyinyi?
Yaani hizo habari za mchezo tena mchezo ule umeisha. Alafu niwaambieni kitu. Yaani si muda mrefu hapa kijijini mtaanza kuona maendeleo tu, neema zitaanza kuneemeka hapa kijijini, mtashangaa nyinyi.
Alafu yule mwanamke wako mbona ana majibu ya kishenzi sana?
Ah, kafanyaje naye?
Ananijibu puuzi. Heshima yangu kwake itavunjika muda si mrefu.
Ah, sasa wewe si mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume inabidi uonge bwana kafanya jambo hili, jambo hili na jambo hili. Mbona uongei?
Anamtetea shemeji yake.
Nini?
Anamtetea shemeji yake.
Sasa anaanzaje kumtetea wakati yule pale mimi naye damu hii moja, lakini mimi sina uchungu naye hata kidogo. Yeye anaanzaje kumtetea?
Hebu naomba mnisikize kitu kimoja. Mimi waga tantalia waga sizimaindishi. Ninachokwambia, biashara unanifahamu vizuri. Sawa? Nasema vipi? Yaani umwambie kabisa yani habari za kitoto ambazo anazotuletea sisi hatumaindishi. Tunachotaka sisi katika hichi kijiji ni maendeleo.
Haina shida, mimi nitaongea naye. Sema sasa nanyi mnachokosea kitu kimoja. Baada mwanze kuuliza kwanza mnaanza kumkolomea mtu nanyi mambo gani mnaoleta bwana?
Fanya hivyo.
Ndio nitamwambia. Ila jiangalieni nanyi so mida yote tu mnafanya nani?
Na mimi nasema vipi? Yaani kama mtashindwa, mimi nikianza kuamua, pa kuamua mimi hapa tusije tukalaumiana.
Basi jamani tusifikie huko, mimi nitaongea naye yule.
Kwa sababu mimi namwangalia sana yule kijana.
Yaani yule, yaani hapa anaongea sana.
Sawa, jifanya najua jua. Waone.
Yule mtu ndo amerudi. Haya sasa amerudi, tunafanyaje mimi na wewe?
Yule hawezi akatushinda sisi malengo yetu au mawazo yetu. Tunachotakiwa kufanya yule tunafanyaje yule? Tunamkamata, tunampeleka msituni kule, tunamfunga kamba mikononi, tunamfunga kamba miguuni, alafu tunaondoka tunamwacha.
Ilo wazo lako kazuri vile.
Au kitu kingine ujue tunafanyaje? Tunamkamata yule kama kawaida yetu. Tuenda kumweka kule kwenye msitu, tunamfunga kwenye bonge moja la jiti. Tunamfunga kule afu sisi tunaondoka.
Hata kula jeuri yake yule.
Tuhakikishe kamba zinakuwa ngumu.
Ehe.
Yaani ngumu kweli kweli, ikiwezekana tungepata kamba, sijui kamba gani tutakayopata kumfungia mdudu yule.
Imradi we ngumu yule asirudi huku.
Lakini unajua mimi ananiuzi kweli.
Sasa
Anatuharibia sisi, tunakosa amani jamani.
asa likianza kutema tema mimate yake fuka fuka. Wewe nenda kaoge bwana, tuje tuwe uzia huu.
Alafu na mimi mato unetaja sasa. Unafanya mtu mpaka hamu ya kula itoke.
Uoge haraka nagwe.
Alafu linageuka linaniangalia.
Ili bichwa lako lina nini ndani?
Alafu linageuka linaniangalia.
Unamwangalia? Unaanza kumwangalia nini? Lete kamba hiyo. Lete kamba. Kaza kwa nguvu. Kaza na wewe. Kaza kwa huko. Kamata hiyo hapo. Ikamate vizuri. Huyu leo lazima afe.
Dadako nani?
Lazima afe. Acha kelele wewe. Acha kelele. Analia nini? Nini? Mshenzi wa tabia ni. Mge.
Kula chakula hicho. Mdudu mkubwa we.
Wewe.
Liache twende bwana.
Sawa.
Sishike shike mate hayo. Kudelela.
Kaka Ongoli. Kaka.
Huyu.
Kaka Ongoli. Kaka Ongoli huyo.
Niambie.
Safi za maisha.
Namshukuru Mungu ndugu yangu. Kwema, hamna jipya?
Bwana hapa kijijini kakaangu. Bwana hakuna jipya, yote yale yale tu ya zamani.
Acha masiara bwana. Kuna jipya?
Kweli tena kakaangu, amini hakuna jipya hapa.
Vipi? Wazee wa jambo?
Wazee mbona kaka ashafariki?
Si ulisema kuna jipya? Maana toka nilipoondoka hapa kijijini miaka 10 sasa.
Ndio.
Sio jipya lipo hapo.
Kweli kakangu jipya lipo. Sasa bwana, mimi ngoja nirudi huku, kuna mtu namuai naye upate kwenda nyumbani kupumzika.
Hamna shida, ila mimi hapa kijijini na kama siku 5 hivi nipo. Kwa hiyo sijali, nini nitakutafuta? Sikonde wala nini?
Sawa. Sema.
Zawadi zawadi nitakupa.
Sawa, sema kaka bwana umebadilika toka uvotoka mjini wewe.
Mambo ya mjini, sisi mjini ndio tunaambia wazee wa bata.
Bata.
Tunakula bata.
Bata ndo nini?
Bata, yani sasa nyinyi pale kijijini kwenu mnapokaa kwenye kile kibanda kile mnakunywa nzuki. Unajua zile? Sasa kule tunakaa kwenye bonge wa mjumba.
Mama we.
Yaani hapa TV, hapa TV tunakula bata, tunakula bia tu.
Kumbe ndo maana kaka umekuwa mnene mnene wewe.
Acha, hatari ilitoka hivi, sasa hivi angalia.
Basi kaka. Lakini sasa hivi uko hivi.
Nitakupa mchapo vizuri, ngoja niwahi kwanza.
Haya bwana, mimi ngoja nirudi huku.
Poa.
Huyu kakangu likawa kibonge huyo. Anasema bata. Bata ndo mijengo mikubwa mikubwa mjini. Yaani huyu. Mambo yake ya mjanja mjanja. Shikamoo mama.
Marahaba, mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi sijambo.
Nashukuru mama yangu.
Hivi wewe unampenda Alulene au haumpendi?
Alulene mimi bado nampenda.
Kinachosababisha usimuoe ni nini wakati barua umeshatoa?
Mambo tu hajakaa sawa mamangu, lakini dhamira kumuoa mimi bado iko pale pale.
Kwani tatizo ulijui? Hivi hadi sasa mnangoja nini kumuua hili laana itoweke?
Mbona lile swala mama tushalimaliza mapema? Hivi kwani wewe ushawahi kuona uwepo wa simba hapa kijijini? Si tushamaliza hilo swala mamangu.
Kama kweli mmeshamaliza basi hali itakuwa mzuri, lakini kama hamjafanya, kaa mbali na mwanangu, kwa sababu huna roho ya kiume.
Mama, labda nikutoe hofu na mashaka pia kwamba lile swala si tushalimaliza.
Kiukweli kabisa.
Basi kama ni hivyo ni vyema. Ila Alulene ametoka kidogo.
Haina shida, basi nitakuja kumuona baadaye.
Haya.
Ah.
Ah, Ngoli. Naona mambo mazuri bwana.
Ndio, niambie. Napaswa kumshukuru Mungu ndugu yangu.
Eti eh? Ni kweli maana unavyoonekana kama sio wewe vile.
Ah, acha. Mambo ya mjini hayo.
Eh bwana eh.
Unajua bwana, kuna jambo linatusumbua sana na ndio maana hatuna maendeleo hapa kijijini.
Jambo gani hilo?
Unamjua Asimwe?
Ndio, namjua. Yeye ndo kwanza kukutana naye nilivyoingia hapa kijijini.
Sasa yule ni Asimwe, kuna Asimbo.
Ina maana kuna Asimbo na Asimwe.
Asimbo ni taila. Sema wazazi walimficha. Baada ya kufa kila kitu kikajulikana.
Ah, kwa hiyo Asimbo ni taila eh?
Ndio.
Ndio.
Na inavyosemekana katika kijiji hiki akionekana mtu wa namna kama ile haruhusiwi kabisa kuishi katika hichi kijiji.
Ni upumbavu huo.
Hey, upumbavu tena.
Hizo ni zama za kale. Mnapaswa kuelewa. Kwa hiyo mtu akizaliwa taila anatakiwa afe?
Hey.
Sio kweli. Nakwambia huo ni ujinga mtakufanya, tena ni upumbavu hali ya juu.
Sikiliza Ngoli. Naomba utusaidie jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Naomba unyanyuke na uondoke.
Yaani mimi kuelimisha ndio imekuwa tatizo. Napaswa kuambia ukweli mnapokosea. Yaani hapo umekosea, yule ni mlemavu, ana haki kama ulivyokuwa na haki wewe.
Ondoka. Yaani wewe na sisi tuko tofauti kabisa. Naomba uondoke.
Kwa hiyo na mimi mnanikataa, si ndio?
Fanya haraka babu.
Kuelimisha kwangu imekuwa tatizo.
Kaka, naomba uondoke.
Sikilizeni nyie ndugu zangu, vijana wenzangu wote tupo hapa kijijini. Sawa, mimi kuondoka hapa kijijini kwenda mjini sio tatizo, mimi naelimisha. Nyinyi bado mpo nyuma.
Kaka mkubwa.
Subiri, subiri, subiri.
Nisije nikafanya ubaya hapa nikaja kuonekana mimi mbaya, sawa eh?
Hebu ongea na mwenzako.
Bana wewe fanya uende tu ndugu yangu.
Ila sikilizeni. Mimi nimekuwa kama mshauri kwenu nyinyi vijana wenzangu. Mimi kidogo kiupeo nimekuwa.
Kaka, sisi hatuwezi kwa kuelewa kwa hilo. Maisha ambayo tunaishi sisi hapa katika kijiji hichi tunajua sisi. Naomba uondoke.
Ah, sikiliza.
Mimi sitaki nikusikiliza kakaangu, naomba uondoke bwana. Mbona hivyo lakini unakuwa mbishi?
Nyinyi upeo na kwangu mimi tofauti.
Lakini
Nyinyi wa kijijini mtabaki wa kijijini. Sikilizeni waelimishe.
si uende.
Sasa huo ni upumbavu, hamwezi mkamua mlemavu pasipokuwa na sababu.
Kwa hiyo sisi wapumbavu, si ndio?
Ndio.
Bana naomba uondoke, usije ukasababisha mambo mengine hapa ndugu yangu.
Kaongea kauli gani kaongea?
Sisi wapumbavu.
Kaka, sisi wapumbavu sisi. Wewe.
Nimetoka nyumbani kwenu sasa hivi pale.
Mama aliniagiza.
Kweli aliniambia hilo swala kama alikuagiza mahali yeye.
Asimwe,
Naam.
wewe na mimi ni wapenzi.
Ndio.
Unanipenda?
Jamani. Mbona hilo swali majibu yake yako wazi jamani, mimi nakupenda wangu wewe.
Na kama kweli unanipenda, fanya jambo moja.
Jambo moja. Jambo gani?
Mnusuru Asimbo asife. Ukishindwa kumnusuru Asimbo, umeshindwa kunusuru na penzi letu.
Sasa mpenzi wangu Alulene, wewe unajua kabisa hapa kijijini uwepo wake Asimbo ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo hakuna namna, yule lazima afe tu.
Hapana. Mnusuru Asimbo, nusuru na penzi letu pia. Ukishindwa kumnusuru Asimbo, na penzi letu limekwisha.
Sasa Auleni. Auleni wewe.
Ah, bwana Ongoli.
Hey, shikamoo mwenyekiti.
Marahaba. Hai, jakumui.
Hey, jo jo jo.
Jo jo jo.
Jo jo jo.
Jo jo jo. Ah, siku hizi umekuwa namna hii.
Ah.
Umetoka bado kijana mdogo sana, lakini sasa naona una ndevu, unapendeza. Hongera sana bwana. Umerudi katika kijiji chetu hiki?
Nimerudi leo hii, lakini mambo niliona katika hichi kijiji yanasikitisha sana.
Mambo gani tunayoyaona hapa bwana wewe, Ongoli eh?
Mwenyekiti, Njenelenje na Gagei, unawajua?
Ah, nawajua vizuri sana. Wale ndio watemi wa hapa kijijini bwana. Ukiwa na mambo yako wewe amekukalia vibaya, waambie wale tu. Mara moja wanamaliza. Wamefanyaje?
Wamenipiga bapa za upanga.
Ha?
Wamepiga bapa za upanga.
Wamekupiga na ubaba panga?
Ndio.
Umewafanya nini mpaka kupiga na ubaba panga?
Mwenyekiti, niliwakuta wanajadili kuwa kijiji kimekosa maendeleo kwa sababu kuna mlemavu amezaliwa katika hichi kijiji. Sasa mimi nikamwambia sio kweli.
Hapo sasa umewavuruga. Umewavuruga. Tena umewavaa, umewavagaa.
Kwa nini?
Ah, wewe mila zetu hapa uzijui.
Mila na desturi nazijua.
Sasa umewavaa. Tena nasema kwa hilo bora wangekuua.
Lakini
Lakini nini? Wewe umekosea. Umeingia katika mambo yasiyokuhusu wewe. Mila zetu haziruhusu hivyo. Wewe umekwenda umeropoka ropoka tu. Mimi nasema hivi, hata hapa ulipo wewe huna nafasi. Nakuomba uondoke. Pita njia bwana, uondoke bwana. Wewe vipi?
mwenyekiti.
Ah, sitaki cha lakini. Sitaki mazungumzo marefu. Wewe nenda. Na ukifanya mchezo huo maneno mdomo mdomo wako utakufa. Watu tuna matatizo bwana. Watu ukame, mambo mbalimbali. Wewe unakwenda kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Kwa nini bwana? Ah, nenda bwana. Nenda, nenda, nenda. Usiniangalie, nenda. Ha. Wewe muuni nini? Unachukua mambo ya mjini unatuletea hapa kijijini. Si anatuhusu nini bwana? Yule lazima uawe.
Hebu geukia huko. Geukia huko bana we. Nantia kichefuchefu mimi. Na sijui kwa nini alipi. Mimi sielewi Mungu kwa nini analipa uhai mrefu dudu kama hili. Ah.
Afadhali.
Sasa afadhali gani?
Afadhali Asimbo amerudi nyumbani hapa.
Hivyo una akili kweli wewe?
Akili mimi ninayo, lakini mimi Aluleni naye nampenda pia.
Kweli wewe bwege ntozeni. Wewe bwege ntozeni.
Kusema kweli mimi Aluleni bado nampenda.
Yaani wewe umekwenda mbali ujue.
Ameniambia hivi, kama nataka kuishi naye au kama nataka kumuoa, nihakikishe huyu Asimbo hafi na anarudi nyumbani. Sasa mimi nimeona wazo lake lina umuhimu kwangu.
Hivi hapa duniani pana wanawake wangapi kwanza?
Sasa masuala yake wewe si unajua wanawake wapo wengi hapa.
Sasa kama wanawake wako wengi na inaeleweka, basi mpango lazima tuendelee nao. Achana na Alulene, utapata mwanamke mwingine mwenye akili kuliko yeye.
Amna bwana dada, mi bado nampenda afu naona kabisa kitu alichoniambia kina umuhimu kwangu.
Kwa hiyo wewe umeshaafiki kwamba Simbo asife.
Mi ndio sitaki.
Nakupa wazo. Nenda kwa Alulene, mwambie kwamba we mpango wa kumua Simbo umejitoa. Mpango huu ninao mimi peke yangu. Yule pale atakuamini. Lakini hapo hapo ujue kwamba mpango tuko wote. Ila yeye atajua wewe umeshajitoa.
Yaani unachomaanisha ili swala la kuua wewe ndio utajiwakilisha, si ndio?
Niwakilishe mimi hapo hapo, niwakilishe mimi.
Sema wazo lako sio baya sana, ila tunachotakiwa tufanye, ujue tufanyeje hapa. Huyu tutoke naye alfajiri fajiri hapa ili tumzike mzima mzima, watu wasituone, au unasemaje?
Mzike nzima nzima.
Mzike mzima mzima.
Twende tulitoe hapa, tulipeleke kwanza huko.
Peleke nyuma huko. Ila so uende ukamwambie ujue utauza mapenzi yetu.
Peleke nyuma huko. Mimi Alulene simwambii bana, kwani mimi mtoto mdogo? Hebu nyanyukaga huko nawe bana wewe. Hebu nyanyuka.
Unalia nini wewe? Unalia nini?
Tangulia kwanza. Tangulia lipitishe huko. Shenzi mkubwa. Lipeleke huko. Asione ninavyodalelesha madenda yale.
Wewe usichokofia nini wewe?
Yaani gumu kaa roho ya paka, mimi hata sielewi dudu hili. Usifanye unainama hapa.
Yaani huyu ana mambo ya ajabu huyu.
Sisi sio kosa letu.
Kufa huko.
Sisi sio kosa letu, kosa la wazazi wako. Wangekuwa ukiwa mdogo, haya yasingekufika wewe. Mpango mkubwa.
Dada,
Hey.
Eh?
Nini?
Nenda kachukua chakula.
Sinje namuuma.
Njaa inamuuma.
Anataka kula manake. We, ngoja tumletee chakula.
Nyamaza huko. Sasa chakula leo unakula huku huku chooni, tena ule vizuri ili kesho siku ya mwisho ya uhai wako ikukute vyema. Usiniangalie usoni. Tazama huko. Huko nimesema. Wewe unasikia njaa? Haya kula. Kula. Shenzi mkubwa wewe. Shika sahani. Wewe ujue kumbe. Subiri. Usinitanie mimi wewe mbwa wewe.
Mpe tena. Mpe tena.
Toa nini madole yako shenzi mkubwa wewe. Haya kula, kula, kula. Wewe unataka kula. Mbwa mkubwa wewe.
Hapo tumemuweza huyo.
Usiniegemee huko. Pwi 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 pwi.
Karibu. Basi nagwe.
Ukitema na kupiga. Ukitema na kupiga nakwambia. Usinitanie, tema uone. Tema uone. Ah, ataka maji.
Anasemaje?
Hebu angalia kwenye nini ndoo la chooni kama kuna maji mpe.
Maji. Anataka maji yanywe kumeze ugali.
Mpe huko.
Wewe unataka maji? Kunywa maji.
Mmiminilizie bwana, usimuonee huruma huko.
Kunywa.
Hivyo unafikiri mimi nitatoa maji yangu? Nalala mimi saa 10 alfajiri naamka kwenda kuteka maji, nikupewe maji yangu mimi? Shenzi mkubwa, utakuwa unakunywa maji ya chooni tu. Kuanzia leo maji yako ya kunywa ya chooni.
Sasa je?
Hebu meza chakula iko.
Haya, nipe habari za huko mjini mwana.
Mjini habari nzuri tu, ila kila kukicha maisha yanazidi kuwa magumu, maana vitu vinapanda bei. Usishangae nikarudi hapa kijijini.
Karibu, mashamba yanaozeana tu, hakuna mlimaji.
Ina maana shangazi, bado unataka mimi nirudi kijijini? Bado nakoma koma mjini, na mimi nipo siku mambo yatakuwa sawa. Eti shangazi,
Ongea mwanangu.
umesikia habari ya kutaka kuuawa kwa Simbo kwa kuwa yeye ni mlemavu hapa kijijini? Wanadai kwamba analeta laana.
Mwanangu, usiongee kwa sauti, maana watu wakikusikia utakuwa hatiani.
Hapana, siogopi kupaza sauti shangazi. Si swala hili unalichukuliaje?
Mimi namcha Mungu. Kuongea, kupaza sauti yangu naogopa nitauawa, ila namuomba Mungu anusuru maisha ya yule mtoto.
Asubuhi kucha nitaenda kwa Nasheuka kumzuia asimuue Simbo, kwani mpango wao ulikuwa kesho amuue.
Kukataza siwezi, ila nakuombea Mungu akutangulie.
Amina. Ila nimechoka sana shangazi, nahitaji kupumzika. Natumai chumba changu ni kile kile.
Kile kile mwanangu.
Haya, hamna shida.
Tusikilizane. Mila na desturi zetu hapa kijijini, huyu hapashi kuuawa na sisi. Mnanielewa? Ndugu zake wenyewe watakuja kumuua. Naomba mrudi pale mlipotoka. Jamani, sawa sawa? Sawa. Sawa sawa huko? Sawa. Naomba kila mmoja arudi sehemu yake. Nataka uwanja uwe mweupe kabisa.
Haya sawa. Ana bahati sana wewe.
Anauawa na ndugu zake wote tunamuona. Sisi huyo. Naomba mrudi. Sisi tunaua sisi. Ashauka! Ashauka! Tokeni ndani. Tokeni ndani mje muue wenyewe kwa mikono yenu. Tumechoka. Tokeni ndani. Naomba mtoke ndani. Kwa mila na desturi zetu. Kwa kuwa hili swala tulikuwa tunalikemea sana. Jamani, mila na desturi zinataka hapa lazima nyinyi muue wenyewe. Hamuui mwanakijiji yote, au sio jamani? Au sio? Naomba muue wanakijiji wote wamuone.
Huyu atakiwa afe kabisa hapa leo. Wananchi wote tupo kwa ajili yake yeye huyo.
Muue muue.
Muue. Muue sasa.
Hapana! Kwa nini muue?
Kivipi? Kwa nini asiuawe? Mila na desturi ndio zinasema hivyo. Lazima auawe. Tumechoka.
Tumechoka.
Wewe mzee una akili kweli wewe? Kwa nini unataka kutoa binadamu wenzako bila makosa yoyote? Na huyu mtu nimemwokoa mimi. Mara ya kwanza ilikuwa Asiwa. Asimbo, twende nyumbani. Hapana, twende. Kwa nini Asimbo? Nani anakufanyia hivi Asimbo? Dada yako? Pole Asimbo. Na mara pili ilikuwa msituni.
Hebu twendege huko. Ah. Lishike. Mpeleke huko. Kokota. Wewe kijiji kizima sisi tunaonekana wajinga kwa sababu yako wewe. Shida nini? Lipeleke huko. Kama zambi kwa Mungu tutapata huko huko. Lete kamba hiyo.
Kinachokufanya ulielia nini?
Basi lione uso ule. Lifunge, anzia miguuni huko. Anzia miguuni kule. Kelele huko. Funga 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 kama unavyofunga ng'ombe. Tena. Haya, pitisha huku, pitisha huku. Hebu huko. Ili unajua nitalinyonga hapa hapa mimi.
Wewe.
Basi inuka. Liinue kwa huku. Kwanza hata sijui linaelewa dudu lenyewe ili.
Mikono.
Piga na huku.
Unataka kusumbua kichwa mtoto mdogo kama huyo.
Sasa hapa lipitishie hapa tumboni hapa. Ligeuzie kwanza huku. Piga za tumbo hizo. Ligeuzie huko. Sasa tuone wewe na sisi mjanja nani. Pitu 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 pitu. Sasa linalialia nini hapa? Yaani natamani kama nilinyongelea hapa hapa. Wewe nini linaita li? Sasa subiri nilipe advertise. Umeniita? Eh? Umeniita? Nakuuliza umeniita? Sasa subiri nikuonyeshe kazi. Wewe mjinga nini? Nenda huko. Huko. Puuzi mkubwa. Wewe.
Shamba mmoja huyu naye.
Wewe.
Ili bichwa lako ni nani mwenzake?
Alafu linageuka linaniangalia eti.
Unamwangalia? Unaanza kumwangalia nini? Lete kamba hiyo. Lete kamba. Kaza kwa nguvu. Shika. Kaza na wewe. Kaza kwa huko. Kamata hiyo hapo. Mkamate vizuri. Huyu leo lazima afe.
Dadako nani?
Lazima afe. Acha kelele wewe. Acha kelele. Analia nini? Analia nini? Nini? Mshenzi wa tabia nini? Mge.
Kula chakula hicho. Mdudu mkubwa we.
Wewe.
Liache twende bwana.
Sawa.
Sishike shike mate hayo. Kudelela.
Angalia kule alipopita wao. Njoo.
Kama kufa angekuwa amekufa. Lakini Mungu hajapenda. Hataki kabisa Mungu. Kwa nini wewe mzee unakuwa mkatili hivi?
Stori yake inamaanisha Mungu akupenda afe, ila nyinyi ndio mnataka afe.
Nyie mnamwachia nini bwana wewe nyinyi? Kiasi Mungu anahusika na mambo kama haya. Huyu anatakiwa auliwe huyu. Nyie mnamwachia huyu mtu kama huyu bwana nyinyi. Sisi leo inatuuma sana na kijiji wote sisi tunamwangalia huyu tu.
Sikilizeni ninavyokuambia. Nyinyi usi mnamwona Lana, mimi namchukua naenda naye mjini.
Hiyo laana acha iwe kwangu mimi, ila naamini Mungu atanibariki kukaa na mlemavu kama huyo. Mjini matajiri wote wanawapa msaada walemavu, pesa na sehemu za kuishi. Mjini huko huko, yule tajiri mkubwa sana mnamjua nyinyi, mwenye viwanda, kila ikifika siku ya Ijumaa walemavu wote anawapatia msaada. Au unajua ni kwa nini mjini walemavu wanapewa misaada? Unajua? Haujui? Sasa tambua, unapomsaidia mlemavu ndio unapopata baraka. Kwa nini hapa mnalalamika njaa? Kwa nini mnalalamika mkivuna mpati mazao? Kwa nini mnalalamika ukame? Kwa sababu ya kumsakama huyu mtu. Kila kukicha anaposononeka, basi nyinyi ndio mnazidi kupata laana. Laana mnayo nyinyi, huyu sio laana.
Utakuwa umefanya jambo la maana sana Ogoli. Naomba msaidie kijana wa watu. Ukisamehe Mungu atakubariki.
Kijana, nimekuelewa. Ni kwamba inawezekana mila na desturi zetu ndio zinatufikisha hapa pabaya, kwani miaka nenda miaka rudi, hali yetu hapa kijijini inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Leo tumepata somo. Nasema hivi, wanakijiji wenzangu, kila mtu ana haki ya kuishi. Haijalishi huyu mlemavu, haijalishi huyu yuko vipi, Asimbo anaye haki ya kuishi katika hiki kijiji. Turudi kwa Mungu wetu, turudi kwa Mungu wetu. Tuliyoyafanya yanatosha. Kuanzia leo Asimbo atabaki hapa kijijini, tutaishi naye na tusimnyanyapae. Sawa jamani? Sawa. Sawa jamani? Sawa. Asanteni sana.
Asante. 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 Kaka Simwe. Asante kaka. La la la. La la.